Za kitaifa. Serikali imewasilisha makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka 2016/2017 yenye kauli mbiu ya kuongeza uzalishaji viwandani ili kuongeza fursa za ajira nchini, huku bajeti hiyo ikielekezwa zaidi kwenye miradi ya maendeleo. Makadirio ya bajeti hiyo takriban shilingi za Kitanzania trilioni 29.5 iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango pia imejikita katika kutatua kero za wananchi ikiwemo rushwa na matumizi mabaya ya madaraka, ambapo serikali imetenga takriban shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kuanzisha mahakama ya mafisadi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Serikali imekusudia kuwasilisha kwa hati ya dharura katika kikao hiki cha bunge marekebisho ya sheria ya manunuzi ya umma ili kurudisha nidhamu ya matumizi ya fedha za umma katika kuhakikisha zinatumika ipasavyo katika miradi ya maendeleo. Asilimia 40 ya bajeti ya mwaka 2016/2017 inakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Akizungumzia kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini, Waziri wa Fedha Dr. Mpango amesema ahadi ya Rais John Magufuli ya kupunguza kodi katika mishahara kutoka asilimia 11 mpaka asilimia 9 itaanza kutekelezwa rasmi Julai mosi mwaka huu. Akizungumzia marekebisho ya mfumo wa kodi nchini, Dr. Mpango amesema serikali imefanya marekebisho kadhaa kwenye kodi za ongezeko la thamani yani VAT kwa ajili ya kuongeza mapato ya ukusanyaji wa kodi.
Mikoa ya kikodi kwenye jiji la Dar es Salaam na vituo vipya vya huduma kwa walipa kodi kwa maeneo mbalimbali ya majiji na miji mikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napendekeza pia kufanya mapitio ya sheria ya uwekezaji ili iendane na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kwa lengo la kudhibiti na kupunguza misamaha ya kodi isiyo ya tija. Na hatua hizo za kiutawala zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 268.6.
Serikali pia imeongeza ushuru katika bidhaa mbalimbali ikiwemo vinywaji baridi, mvinyo, bia na kodi ya usajili na uhamisho wa umiliki wa magari, huku pia ikiondoa msamaha wa kodi ya mapato kwa malipo ya kiinua mgongo kwa wabunge yanayofanywa kila mwaka baada ya miaka 5. Katika hatua nyingine, katika bajeti hii ya mwaka 2016/2017, serikali imesitisha misamaha ya kodi kwa vyombo vya ulinzi na usalama kupitia kwenye migahawa na maduka maalum, ambapo sasa itatoa posho ya nyongeza katika posho ya chakula ili kudhibiti uvujaji mapato uliokuwa unafanywa kwenye msamaha huo. Kama walivyokubaliana, wabunge wote wa kambi ya upinzani bungeni walitoka nje ya ukumbi wa bunge mara baada ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuingia tayari kuanza kusoma bajeti ya serikali, wakiendeleza kampeni yao ya kumsusia vikao vyote atakavyoongoza kwa madai ya kukataa kuburuzwa na naibu spika huyo. Na bajeti ya serikali itaanza kujadiliwa Ijumaa Juni 10 mwaka huu. Ezekiel Mwambopo,